Watu wengi wamekuwa wakifuatilia mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond. Kiukweli kila mmoja amekuwa akifuatilia na kuhitaji kufahamu ukweli kwamba je, ni kweli wataoana, watakuwa mke na mume au itakuwaje? Sasa siku ya jana Diamond alifanya mahojiano na kituo kikubwa cha television DW na aliweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na mziki wake, lakini pia kuhusiana na yeye kuweza kununua ndege, lakini pia swala la yeye kuweza kuoa. Kwa hivyo alizungumza vitu vingi vingi sana, lakini hapa tunazungumzia kuhusiana na swala la Diamond kuweza kuoa ambalo ndilo limeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Yaani kuna vitu viwili ambavyo vimetrend, kununua ndege, lakini pia swala la Diamond kuoa. Anazungumzaje kuhusiana na swala la kuoa ambalo ndo limetrend sana katika mitandao ya kijamii kwamba anamuoa Zuchu na vitu kama hizo. Kwanza kabisa swali la kwanza ambalo lilikuwepo ni kwamba je, kweli anatarajia kuoa hivi karibuni? Sasa swali la pili lilikuwa je, kweli anatarajia kumuoa msanii ambaye amemsaini katika record label ya WCB Wasafi? Sasa tutaanza kuzungumzia swali ambalo aliweza kulijibu swali hili la pili la je, ataweza kumuoa Zuchu ambaye ni msanii wa WCB Wasafi au ndo ana mpango wa kumuoa yeye? Sasa Diamond alisema kwamba kuwa na mahusiano na Zuchu wala haina shida, ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu tu anapanga. Mungu akipanga kwamba bwana iwe hivi iwe hivi, basi hivyo ndivyo ambavyo inakuwa. Lakini pia kama imepangwa amuoe yeye, basi pia hivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu amepanga. Kwa hivyo sio kitu kibaya kwake, haoni ubaya kuwa katika mahusiano na Zuchu. Kwa hivyo hapo Diamond anathibitisha kwamba ana mahusiano na Zuchu wala sio uongo. Lakini swali la pili lilikuwa ni swali la kwanza lilikuwa ni kuhusiana na kufunga ndoa. Diamond anasema kwa sasa hayuko tayari kabisa kufunga ndoa. Anachohitaji kwa sasa ni kuwapa mashabiki zake mziki mzuri waweze kuenjoy na kufurahia maisha, lakini sio kuoa. Kwa sasa hayuko tayari kabisa kuoa. Kwa sasa anahitaji tu kuwapa mashabiki zake mziki mzuri na wape burudani zaidi, lakini kwa sasa hajafikiria kabisa swala la kuweza kuoa na vitu kama hizo. Kwa hivyo Diamond bwana amethibitisha ukweli kwamba hayupo tayari kuoa kwa sasa. Kwa hivyo hata mwanamke ambaye anaye kwa sasa wanasema kwamba akili kwenye kichwa, kama yuko na Diamond afahamu tu kabisa kwamba Mr. Nasibwe kwa sasa hayupo tayari kuoa. Kwa hivyo hata kama akizaa ajue kabisa kwamba kwa sasa Diamond hayuko tayari kuoa. Ndio kitu ambacho kimeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kila mmoja ameweza kutoa maoni yake na kusema kwamba kwa sasa Diamond tumeona kipaji chako na muziki umekuwa ni mkubwa sana, unautangaza kimataifa zaidi, umekuwa ni msanii mkubwa sana Afrika. Sasa kitu kimoja ambacho mashabiki zako wanakisubiria ni kuweza kuona ndoa yako na mtu ambaye unampenda, kwa sababu tayari muziki umezidi kuwa mkubwa kwa ajili yako. Sasa inabidi sasa ufanye kwa ajili yako, kwa sababu muziki umefanya kwa mashabiki zako. Sasa pia swala la ndoa hilo ni kwa ajili yako. Mashabiki wanahitaji Diamond afanye jambo kwa ajili yake, aoe. Sasa ndo kitu ambacho yeye mwenyewe anasema kwamba kwa sasa hayuko tayari kuoa, japo kuwa katika mahusiano ni swala la kawaida, anakuwa katika mahusiano na kama kuzaa na hawa wanawake atazaa nao, lakini kwa sasa hayuko tayari kabisa kuoa, kwa sababu kama akioa tu anasema kwamba WCB Wasafi itakufa kabisa. Sasa hatujui kwamba kuna siri gani hapo, lakini ndio kitu ambacho Mr. Naseeb aliweza kukizungumza. Sasa nikupe nafasi tu kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare. Utakuwa umetisha ile kina manoma.